Jumla ya wahamiaji haramu 387 wamekamatwa mkoani Mbeya kwa kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2017 wakiwa njiani kuelekea nchi za kusini mwa Afrika. Akizungumza ofisini kwake, ofisa wa uhamiaji mkoa wa Mbeya Edmund Mroso amesema kuwa wengi wa wahamiaji waliokamatwa ni raia wa nchini Ethiopia na wengi wao wamehukumiwa kifungo gerezani.
Kwa hali halisi ya udhibiti wa wahamiaji haramu kwa mwaka uliopita 2017, kuanzia kipindi cha Januari, mwezi Januari hadi mwezi Disemba, mkoa wa Mbeya tulifanikiwa kuwakamata jumla ya wahamiaji haramu 387. Na hao walikamatwa katika maeneo mbalimbali, na baada ya kuwakamata tuliwachukulia hatua mbalimbali zikiwemo za wengine kupelekwa mahakamani, wamefungwa na wengine wanaendelea kutumikia vifungo vyao, wengine walipewa adhabu za kulipa faini, lakini pia kuna wengine ambao tuliwafukuza nchini, kwa sababu sisi kama tukishagundua kwamba mgeni ni mhamiaji haramu na hana analolifanya hapa, basi pia huwa tumepewa mamlaka na sheria ya kumfukuza nchini. Na hata mara nyingi wale ambao wanatumikia adhabu zao wanapomaliza adhabu za mahakamani za kifungo, kwa mfano amefungwa au amelipa faini, basi mwisho wa siku huwa tunawafukuza nchini. Na niseme tu katika mwaka huo wa 2017, katika hawa wahamiaji haramu tulioweza kufanikiwa kuwakamata 387, wengi wao ni wahamiaji haramu kutoka nchi ya Ethiopia, nilivyoeleza awali na nikasema nitaeleza baadaye. Na hawa ni wale wanaohusika na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mbeya pekee kwa mwaka huo wa 2017 kuanzia Januari mpaka Disemba, miongoni mwa hawa wahamiaji haramu 387, wahamiaji haramu 194 walikuwa ni hao raia wa Ethiopia, na wengi wamefungwa, bado wanaendelea kutumikia vifungo vyao kwenye magereza zetu zilizoko hapa nchini, hasa hapa mkoani Mbeya. Na niseme tu tatizo hili kwa bahati mbaya sana halijakomea mwaka jana. Hata mwaka huu tuko Januari, leo ni tarehe 11, lakini mwanzoni mwa Januari tuliwakamata wahamiaji haramu 33 wilayani Mbarali wakiwa katika harakati pia za kusafiri kuelekea hizi nchi za kusini. Kwa hiyo na wao tuliwachukulia hatua, tuliwafikisha mahakamani, na kwa kuwa walikiri kosa lao, bahati nzuri wale walishahukumiwa na wanaendelea kutumikia kifungo chao gerezani huko Mbarali, wilayani Mbarali. Na siku chache baada tu, yani mwanzo wa mwaka huu pia tuliwakamata wahamiaji wengine haramu 25 raia wa Ethiopia katika eneo letu la Inyala, na wote tulishawafikisha mahakamani, na sasa hivi bado kesi yao inaendelea, bado haijamalizika.
Mroso ametoa tafsiri halisi ya mhamiaji haramu na kubainisha vituo halali vya kuingia nchini kupitia mkoa wa Mbeya, ambapo pia amewatahadharisha wageni wanaoingia nchini kwa kazi maalum kutojihusisha na shughuli zingine zisizohusiana na kazi walizozijia.
Mhamiaji haramu kifupi sana tunaweza kusema kwamba ni raia wa kigeni aliyeingia au akaendelea kuishi nchini kinyume na taratibu zile zilizowekwa na sheria na kanuni zetu za uhamiaji. Unaweza kuwa mhamiaji haramu kwa maana kwamba umeingia. Sisi kwa mfano nimeeleza mwanzo, tuna vituo vyetu vya kuingia vya Itungi Port, tuna kituo cha kuingia cha Kasumulu, tuna kituo cha kuingia cha Songwe International Airport. Kwa hiyo kwa mgeni anayeingia Tanzania tunategemea kupitia mkoa wa Mbeya, tunategemea apitie moja ya katika vituo hivyo nilivyovitaja, sio vinginevyo. Kwa hiyo wale wanaopitia pembezoni moja kwa moja huyo anakuwa ni mhamiaji haramu kwa sababu ameingia bila kufuata ule utaratibu uliowekwa na sheria pamoja na kanuni zilizomo. Na kwa hali hiyo sasa, kwa hiyo ukisikia tunasema tunapambana na wahamiaji haramu, tunapambana na watu wa design hiyo. Lakini pia wapo wengine wanaoingia kihalali kupitia Kasumulu, kupitia Itungi Port. Lakini na sisi huwa tunatoa, unapoingia tunakupa muda wa kuishi nchini. Kwa mfano, tumekupa labda mwezi mmoja. Kwa hiyo wewe baada ya mwezi kuisha unaendelea kubaki nchini. Kwa hiyo pia unakuwa mhamiaji haramu. Na wapo wengine ambao tunawapa sisi tunapotoa vibali vyetu au ruhusa zetu tunatoa kwa maana kulingana na dhumuni lako la kuingia. Kwa mfano, umeingia nchini unasema wewe umekuja kwa ajili ya shughuli za kimishonari. Lakini badala ya kwenda kufanya umishonari, Unakwenda kujihusisha na biashara kwa mfano. Kwa hiyo tayari unakuwa umekiuka yale masharti ya uliopewa kwenye kibali chako, kwa sababu kibali chako kilikuwa kinakuruhusu kuja kuhubiri dini na sio kuja kufanya biashara. Kwa hiyo huyo pia anageuka kuwa mhamiaji haramu kwa maana hiyo. Kwa hiyo naomba pia nitoe tu wito kwa wageni wetu wanaoingia mkoani Mbeya, kila mmoja basi awe makini kuhakikisha kwamba akifika kwanza azingatie muda aliopewa, na pili azingatie kile alichoomba ambacho ndio kinachomleta sehemu yetu ya Mbeya. Na
Aidha, idara ya uhamiaji mkoani Mbeya imekusanya zaidi ya shilingi milioni 300 kwa kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2017, ikiwa ni pamoja na fedha za Kitanzania, euro na dola za Kimarekani.
kukusanya maduhuli ya serikali jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 299 na 855,000 kwa fedha za Kitanzania, milioni 299 855,000. Sanjari na hiyo pia tulifanikiwa kukusanya dola za Kimarekani ambazo jumla yake ni 148,660. Na pia tulikusanya jumla ya euro 300. Sisi huwa tunakusanya hela za kigeni. Kwa hiyo tumekusanya dola, tumekusanya na euro pia 300 katika kipindi hicho cha mwaka 2017 kuanzia Januari mpaka hiyo Disemba.
Katika kuboresha utendaji wake, idara ya uhamiaji mkoani Mbeya imezindua utaratibu maalum wa uombaji wa hati za kusafiria kupitia mtandao wa internet, ambapo waombaji wanapaswa kujaza fomu kupitia mtandaoni, jambo ambalo limesaidia kupunguza gharama za utendaji.
Miezi michache iliyopita tulizindua utaratibu wa muombaji wa passport kuomba kujaza maombi yake online kwa kujaza kwa njia ya mtandao. Na napenda pia kuwafahamisha wanambeya kwamba kwa sasa hivi hatutoi tena zile fomu za passport. Kwa hiyo usitoke Kyela kuja mjini Mbeya kuja kutafuta fomu ya passport. Natakuwa ingie kwenye tovuti yetu ya idara ya uhamiaji, na ukishaingia kwenye tovuti hiyo utaweza kupata ile fomu ya passport, unajaza, na ukijaza hata ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ofisini, ukiwa popote pale. Baada ya kujaza sasa ndio unakuja kuiwasilisha kwenye ofisi ya uhamiaji mkoa kwa ajili ya taratibu nyingine. Lakini walao hilo tumelitoa, linajaribu kutupunguzia ile gharama. Yaani hata unapotoka kule sasa unakuja ukijua kabisa kwamba unakuja kuleta ombi lako moja kwa moja, sio mwanzo unafika tena tunakuambia unachukua fomu alafu ndio unaanza kuelekezwa. Na maelekezo yapo tu yanaeleweka. Kwa hiyo naamini na hii imesaidia, nimeshaona watu wengi sasa wanaingia kwenye utaratibu huo, kwa sababu sasa hivi hata hivyo hatutoi tena fomu. Kwa naomba kila mmoja afahamu hilo.
Kuhusu utoaji wa hati za dharura za safari, idara ya uhamiaji imeanzisha utaratibu mpya wa utoaji wa hati kwa njia za kielektroniki, ambapo mkoa wa Mbeya umekuwa ni mkoa wa kwanza kwa majaribio.
Na hilo niongelee kidogo kuhusiana na swala la utoaji wa hati za dharura za safari. Kwa sisi au kwa maana ya idara ya uhamiaji, hati hizi tulikuwa tunatoa kwenye mfumo tunaita wa kianalojia au tunaita sisi manual system. Manual kwa maana kwamba tulikuwa unajaza fomu, tunakuandikia kwa mkono, tunakupatia. Lakini idara iko katika harakati za kuboresha utoaji wa hizo hati za dharura za safari. Na naomba nitamke mbele yenu ndugu zangu waandishi kwamba tumebahatika mkoa wa Mbeya kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana tumebahatika kuwa sehemu ya kufanya majaribio, tunasema ni pilot study ya utoaji wa hati za kielektroniki za dharura. Na hiyo imeanza tangu mwezi wa 10 mwaka jana. Labda niseme kwa kifupi sana kwamba tofauti na ule mfumo wa awali hili linakuwaje? Ni kwamba sasa mteja anayehitaji kupewa hati ya dharura ya safari anatakiwa aanzishe ombi lake au afanye maombi yake kwenye mtandao. Sio kwa kuchukua tena fomu na kujaza, hapana. Unaomba kwenye mtandao mahali popote. Unaweza ukaomba ombi lako Na hili linakwenda sanjari na kuweka vile viambatisho muhimu vinavyokutambulisha wewe kama muombaji. Kwa mfano, nilisema awali kwamba sisi tunatoa passport kwa raia tu. Faida tunayokuja kuipata kwenye uboreshaji huu wa utoaji wa hizi hati za dharura za kimtandao ni kwamba muombaji akishaomba kwa mara ya kwanza, taarifa zake zote zinabaki kwenye mtandao. Kwa hiyo akija mara ya pili hatuhitaji tena tuletee cheti cha kuzaliwa, tuletee si cha mpiga kura, tuletee siji barua ya mtendaji, vyote vinakuwa kwenye mtandao. Kwa hiyo tukikusoma kwenye mtandao, unapokuja mara ya pili unajaza fomu na tunaona zile taarifa zako. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuweza kupewa ile huduma pasipokuwa na matatizo yoyote. Lakini kama nilivyosema awali kwamba hii ni tuko kwenye pilot, na pilot tulichaguliwa kwamba mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe ndio unaotoa huduma hii. Na kwa upande wa mkoa wa Mbeya napenda kuwaeleza wana Mbeya kwamba kama nilivyoeleza awali, tuna ofisi zetu za wilaya na kila wilaya tuna ofisi kwa sasa hivi. Na ofisi hizi huwa zinatoa pia hizi hati za dharura za kusafiria katika ofisi zote. Lakini kwa kutokana na miundombinu na kwa sababu ndio tunaanza ili zoezi la utoaji wa hizi hati za dharura za kielektroniki limeanzia hapa kwenye ofisi ya mkoa tu. Kwa hiyo tunaamini kwamba baadaye litakwenda kwenye mikoa mingine yote, ndio nia ya idara, na baada ya hapo pia litashuka kwenye ofisi zote za wilaya. Kwa hiyo hata sasa hivi ukaenda Mbarali au ukaenda Chunya, utajikuta kwamba ukiomba pasipoti bado tuna hiyo hati ya dharura ya safari, tutakupa ile ile ya zamani, lakini bado hatujaweza kufikia humo kwa kuanza kutoa hizi za kielektroniki.
Akitoa takwimu za hati za dharura zilizotolewa kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2017, ofisa wa uhamiaji mkoa wa Mbeya Edmund Mroso alikuwa na haya ya kusema.
Tangu tulipoanza mwezi Oktoba tarehe 4 mpaka mwishoni mwa mwaka tuliweza kutoa hati za dharura za kielektroniki 2581 kuanzia hiyo Oktoba mpaka Disemba. Na kwa mchanganuo tu ni kwamba mwezi Oktoba tulitoa 695, mwezi Novemba tukatoa 985 na mwezi Disemba tukatoa 901. Kwa hiyo naweza nikasema mimi kama afisa uhamiaji mkoa kwamba tunaridhika na utaratibu huu wa utoaji wa hizi hati za dharura za kielektroniki kwa sababu mfumo unakwenda vizuri.
Kutoka Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.